Sadaka.
Amen.
Na sadaka sijakwambia chakula, gari, vitu vyote ni nini? Ni sadaka.
Amen.
Amina. Ndio. Mm.
Ni nini? Ni sadaka. Maana kuna kitu ambacho naweza ukakitoa kikauzwa kikaingia kwenye sadaka.
Amen.
Ndio.
Kuna mtu hapa alishawahi kututolea kiwanja cha kanisa, alitupatia kiwanja, tukakiuza kile kiwanja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Tukaongeza kwenye hela hapa. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Sasa hapa Paulo anawaambia ya kwamba heri yule anayetoa kuliko anayepokea. Sasa usiwe na tabia kila siku kupokea bila wewe kutoa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo sadaka ina nguvu, na ndio maana katika hii nguvu ambayo sadaka iko nayo, ndio wengi wameshikiwa hapo, wengi wamefungwa hapo, kwa maana katika ulimwengu wa roho ina nguvu na katika ulimwengu wa giza ina nguvu. Sasa shetani huwa anakuzuia, shetani huwa anakushawishi, unapanaje hii hela? Inawezekanaje wakati unaishi hivi, wakati una mateso hivi, wakati una mateso hivi, wakati ile hela ulionayo haiwezi kumaliza shida ulizonazo.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila mtu ambaye huwa nampeleka mimi aende aone lile kanisa pale Baruti, hata kama ule mchungaji hayupo, huwa unaingia, unakuja, ushaingia, unasema Mungu ambariki aliyefanya kazi hii. Kuna watumishi hapa nishawapeleka pale zaidi ya ngapi? Ushaenda, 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 si na wewe unapafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia mpaka ndani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Sasa yule mtu ataendelea kubarikiwa, sio yeye tu, kwa maana anafanya kitu ambacho kizazi chake na kizazi kitapokea. Nikuambie, kile unachokifanya leo, kile unachokifanya leo ni malipo ya kizazi chako cha nyuma.
Amen.
Amina.
Amen.
Yawe mema, yawe mabaya, na kuambia hutaihama dunia hii hujalipa.
Amina.
Amen. Amen.
Ndio. Mbegu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina. Amina.
Jana pale ofisini kuna ile saa sita hivi tulikuwa tumeshamaliza maombi. Nilikuwa pale ofisini na watu wawili. Mmoja alikuwa analia na mwingine tulikuwa tunaongea kwa mambo ya furaha. Mwingine analia na mwingine tulikuwa tunaongea kwa mambo ya furaha. Ikabidi sasa sisi tuliokuwa tunaongea mambo ya furaha tunyamaze, tumsikilize anayelia. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Sasa katika kumsikiliza unalia kuna jambo lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nikamwambia watu, jamani, nini tufanyeje? Tukakosa solution. Sasa yule niliyekuwa naye nikamwambia leo ni siku gani? Leo ni Jumamosi. Ha, leo ni Jumamosi. Ha, jana ilikuwa Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana
Amen.
Amina.
ilikuwa Ijumaa. Kuna watu walitoa sadaka kwa njia ya mtandao Ijumaa. Hii hela ikafanya kazi sasa hivi tusaidie. Na yule niliyekuwa naye nikamwambia unaona hela yako inavyofanya kazi. Si ulitoa jana sadaka ya Ijumaa kwenye ibada na ukuwepo? Ndio. Unaona inafanya nini? Inafanya kazi. Sijui kama uko unanielewa.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Sasa kinachokuponza ni kwamba unafikiri unampa mtu na hapo ndipo haupate baraka ya sadaka yako. Lakini Musa, Mungu akamwambia utachukua kwa niaba yangu. Na wale watu hawakuhoji Musa na kumwambia Musa, hii pesa unapeleka wapi? Unaenda kufanya nini? Imeenda wapi?
Ndio.
Inaenda kufanya nini?
Amen.
Hawakumwambia Musa. Musa alikuwa yeye na Mungu wake, alijua siri yake na Mungu wake. Kama yeye atakula, yeye na Mungu.
Amen.
Lakini wewe umeshampa Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
Natosha.
Amen.
Amina.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Yeye ale,
Amen.
Ufeli hapo.
lakini wewe
Na Mungu ushamaliza.
Ndio.
ushamalizana na Mungu.
Umebarikiwa.
Amen. Amen.
Mm. Mm.
Hawakumwambia Musa hii dhahabu, hizi dhahabu zinaenda
Zote hizi wapi?
Ndio.
Angekuwa mbongo, angekuwa escort moja kwa moja mpaka Chanika. Tuone hii sadaka inaenda wapi. Hawakumwambia Musa dhahabu, aisee, tukupe dhahabu, shaba.
Musa, unatudanganya. Lakini wakafanya kwa moyo wa kupenda, na katika moyo wa kupenda mbingu zikafunguka, kwa sababu mbingu haziangalii sadaka, zinaangalia moyo, zinaangalia moyo wa mtoaji. Zikiangalia moyo wa mtoaji haiendani sawasawa na lile kusudi la Mungu, inafunga. Lakini Mungu akiangalia moyo wa yule aliyetoa, moja kwa moja baraka inafunguka kwa ajili ya yule mtu. Sikiliza mpendwa, acha Mungu angalie moyo wako, atakapoangalia moyo wako, achilie mbingu juu ya maisha yako, na zile sadaka zako zikafaa katika ulimwengu wa roho. Sema amen.
Amen. Amina, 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 amina,
Haleluya.
Amen.
amina.
Haleluya.
Amina, amina, amina.
Hebu ninataka uwe na hatua nyingine. Umaskini unatosha. Mwambie Bwana, umaskini unatosha. Kuna umaskini mwingine wa kujitakia. Kuna umaskini mwingine wa kujitakia wewe mwenyewe. Inatosha. Haleluya.
Amen.
Bwana, nitaishi hivi mpaka lini? Nitaishi ndani ya chumba kimoja na gesi ya mtungi wa gesi mpaka lini?
Mm. Mm.
So mnaishi kwenye chumba moja na gesi, mtungi wa gesi.
Mm. Mm.
Nilikuwa namfuata askari wa wazimamoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alipokuwa anaeleza juu ya gesi akasema kwamba unapokuwa na mtungi wa gesi nyumbani kwako, tambua kwamba unaishi na bomu.
Mm.
Unaishi na nini? Na bomu.
Mm.
Sasa afadhali hata wale ambao wanakuwa kwenye kule jikoni, lakini wewe unakuwa juu ya kitanda.
Mm.
Juu ya kitanda kichwani kwako unapolala ndio mtungi wa gesi na unalala.
Mm. Mm.
Maana bomu haina hata haja kutafuta kwa muda mrefu, pale pale. Maana wewe hautasumbuka kuondoka, hautatesa kuondoka. Maana wewe kuondoka utaondoka kwa haraka kwa sababu imeshategewa kwenye kichwa chako.
Mm. Mm.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Lakini wengine ambao wanaenda wanajengea nje, wanaijengea sehemu, wewe unalala nayo na vile unavyokoroma haujui unakoromea bomu.
Ndio.
Amina.
Na mtu unakoroma na metega bomu kichwani.
Amen.
Mwambie Bwana, inatosha.
Amen.
Inatosha, naishi na bomu, lakini nahitaji Bwana nitoke katika maisha haya. Na kutoka katika maisha haya ni heri yule anayetoa kuliko kupokea. Bwana, yatosha kuishi katika mtungi huu, yatosha kuishi katika hali hii.
Amen.
Saidie Yesu.
Unajua kuna wakati mwingine mgeni mfanyie surprise ya chakula, lakini wewe tukiingia tunajua tunakula nini.
Oh.
Hakuna siri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nakaanga hapo hapo. Tungo hapo tuko tunaona mpaka tunafanya haraka. Haleluya.
Amen.
Amina.
Safanya haraka. Hakuna siri. Maana njoo sebule, njoo jiko, njoo chumba cha kulalia, cha kuogea, cha kubadilishia hapo hapo.
Ndio. Oh.
Hata ukipata shida ya kubadilisha, huwezi kubadilisha nipo.
Ndio.
Haleluya. Sasa
Amen.
Amina.
pale nitapata lawama na wewe.
Mm.
Wewe unataka kubadilisha, kuna yale mambo yale wa mama yamechanganya moto haya.
Mm.
Saondoke.
Mm.
Saondoke.
Mm.
Ushakosa amani, unataka kubadilisha.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akajua kwamba katika jambo la sadaka lazima mtu aelewe kwa jambo la rohoni.
Yeah. Oh yeah.
Amen.
Akiongea kwa jambo la rohoni ataenda mbali zaidi, kwa maana ni mambo ya rohoni. Atajua hili ni jambo, sio jambo la kawaida, ni jambo la rohoni. Nitafanya katika roho, kwa maana roho akikuongoza atakuongoza vizuri.
Ndio.
Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza vibaya.
Ndio.
Ndio.
Na ndio maana mtu anapotoa sadaka mbaya, jua kwamba hakuwa na Roho Mtakatifu.
Eh.
Amen.
Hii ni kweli nayokuambia.
Amen.
Lakini unapotoka, so Roho Mtakatifu anashawishi moyo wako kwamba hii Mungu akubaliane na hiki.
Ndio.
Amen.
Ndio maana unabadilisha. Sasa unapopata amani kutoa kilema mbele za Mungu wako, tambua Roho alishakuacha zamani.
Mm. Mm. Amen.
Unatumia roho wa giza ambaye yeye anakuelekeza sawasawa na baba yake anavyotaka.
Mm. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Sasa Mungu akamwambia Musa, hii ndio waambie hawa watu. Na ndio maana ukiangalia Katika Wakorintho wa pili ile sura ya 9 ambayo tumesoma pale, ukienda juu soma mstari wa 9 jinsi Biblia inavyotuambia kwa ajili ya mbegu. Kanisa siku zote watu kuhubiriwa juu ya kuacha dhambi tulishasikia sana na hatuzifanye. Lakini kwa jambo la sadaka, hapo ndipo Mungu wetu, Mungu ule wa giza ametufungia ili tusiendelee. Kwa maana hakuna mtu ambaye anaweza kuasifanye hivi hana heri. Somea mtumishi wa Mungu Wakorintho wa pili 9 mstari wa 9
Nitasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 na mstari wa 9.
wa 6
Neno la Mungu linasema, kumbukeni,
linasema nini? Kumbukeni,
apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Apandaye kidogo atavuna kidogo, apandaye kwa wingi atavuna kwa wingi. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Baraka zako zinategemea pia vile unavyopanda mbegu yako kwa Mungu.
Amen.
Amina.
Anayetoa 1000 na anayetoa 10,000 hawatalingana kwa kuvuna.
Kabisa.
Amina.
Anayepanda heka 2 na anayepanda nusu heka hawatavuna sawa sawa.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aseme kila ulichokipanda ndicho utakachokivuna.
Ndio.
Mungu wetu yuko juste.
Mm. Amina.
Amen.
Hana upendeleo.
Ndio.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Hana
Pendeleo.
Pendeleo.
utakula ulichokipanda.
Panda.
Amen.
Mm.
Kama ulipanda mabaya, nimekuambia ndugu yangu, kama unapanda mabaya kwenye dunia hii, kabla haujafika mbinguni lazima ulipe.
Eh. Ndio.
Kabisa.
Eh.
Kabisa.
Amina.
Hatutalipia mbinguni, hapa.
Hapa hapa. Eh.
Mwambie jirani yako tutalipwa hapa.
Tutalipwa hapa hapa.
Tout se paie ici-bas.
Tutalipwa.
Tout se paie ici-bas. Ah, ba, ba, ba.
Amen.
Sijui kama nasikia. Mwambie jirani, si
Amen.
Amina.
unanielewa?
Amen.
Amen.
Mimi siwezi kile Kiswahili ya muda wote. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa?
Eh. Umeeleweka?
Sijui nimeeleweka? Sijui umenipata?
Amen. Amen.
Mungu wangu.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tambua ya kwamba kwa Mungu hakuna mvivu.
Amen.
Ndio. Mm.
Mungu hana huruma na mvivu.
Ndio.
Hii ni hurumia babu yako, shangazi yako anavyokuhurumia. Mungu hana huruma na mvivu.
Amen.
Kama wewe ni mvivu, utakula uvivu wako.
Mm.
Haleluya.
Amena.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima ujiulize, miaka yote hii, miaka 10, na godoro ulilinunua wakati unafanya harusi.
Mm.
Umezalia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita, wa saba, na mtoto wa kwanza na mjukuu, bado godoro unalo.
Mm.
Hilo hilo.
Mm.
Mimi najua kutunza. Uongo wako.
Amen.
Unajua kutunza, umekuwa kiwanda.
Eight.
Huna. Sio kujua kutunza, huna. Tuambie ukweli, huna.
Mm. Amen.
Nani apenda kitu cha mpya?
Hakuna.
Ah.
Mimi najua kutunza, kwa kutunza mimi niko vizuri. Mwongo, huna hela.
Amen.
Badilisha.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakutaka hata hii magari zetu tunaendesha taratibu kwa sababu hatuna.
Amina.
Tunaogopa ikikata tu na hapa maisha imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ikikata tu sijui zimo. Jaribu kumwazima mtu tu ajaribu, utammaliza. Unajua gharama ya gari wewe, mpaka mtoto unaweza kumpiga hata mtwangio juu ya gari tu. Ndio maana unakuta watoto wa matajiri, mtoto ana miaka sijui ngapi, sijui 9, sijui ngapi, aishajua gari. Lakini watoto wetu sisi lelelele, hey, ataigusa wapi? Si ndio kuna Mungu wa pili. Hautaharibu hiyo gari, utaigonga, wewe utaniharibia gari. Unakuta sasa watoto walishajua gari zamani na wakufundishwa kwa nini baba au mama hawezi kusema, kwa sababu anajua baraka zipo.
Amen.
Lakini wewe ndio unakuwa alfa, Na Omega. Mtu akigusa tu shida, na wakati wote hawezi kulala.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Uko na wazo unachukua gari yangu hajaiba. Mmoja tu kwenda chuo, kuna gari yangu ipo. Hata kama iko na remote ndio unaanza chi chi chi, uone kama betri hawajachukua. Na mpaka unakosa usingizi, umeshakuwa mlinzi wa gari.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na unateseka kwa vitu viwili.
Amina.
Teseka kwa usingizi na kulinda gari. Nguvu za kumwajiri mlinzi huna. Wewe mwenyewe mlinzi na wewe mwenyewe mwenye gari. Amen, amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa Biblia inatuambia kwamba kila chochote utakachokipanda ndicho utakachokivuna.
Amen.
Sijui nikupe siri moja.
Mm.
Ukialika mtu hata nyumbani kwako, wewe ndio umemwalika. Si ni sadaka? Si umemwalika aje ale?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo hapa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Huyu si umemtoa pale kwenye kiti. Njoo. Nataka tule chakula cha jioni mimi na wewe. Alafu ameshafika kwako, mnakula, mnasherekea, mnafurahi nini, kila kitu, anakuaga naondoka, anaondoka. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ameondoka na zile baraka. Maana huyu mtu uliyemuita hatakuja kwa gharama zake, hataondoka kwa gharama zake. Atakuja kwa gharama zako na ataondoka kwa gharama zako, ili sadaka yako ikamilike, ili sadaka yako ipate kukamilika.
Amen.
Huyu mtu uliyemuita aje kwa gharama zake na asiondoke kwa gharama zake, kwa maana akiondoka kwa gharama zake na wewe ndio uliyemuita, baraka zako umezigawa.
Amen.
Amina.
Wala mtu asema amina.
Amina.
Amen.
Tunajifunza baba. Mm.
Sio kama unanielewa.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Ili sadaka yako ikamilike, huyu afurahi, asiguse tena mfukoni kwake.
Mm.
Me ile atakachokitamka kwako kibaki kwako.
Mm.
So, si ni sadaka umetoa?
Mm.
Sawa, nirudi. Huyu ananipa mbuzi. Anaponipatia mbuzi, mimi tena nitafute kamba ya kufunga ile mbuzi. Ngamfungaje? Nitafute mfuko, lakini huyu ni aliyenipa na atanipa kamba ya kufunga ile mbuzi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yawezekana alinipa mbuzi, mimi sina hata 100 mfukoni mwangu.
Mm.
Naanza sasa tena kwa jamani, huyu mbuzi namfunga na nini? Jamani, sijaribu tena hili, natosha wapi ya kufunga mbuzi? Amen, amen.
Amen.
Amina.
Ondoka. Sio kama bado umenielewa. Sio nimeeleweka?
Amen.
Amina.
Amina.
Unampa huyu mkaa. Sawa?
Mm.
So unampa mkaa.
Ndio.
Mpe na unga. So unampa mkaa. Ule mkaa ataupikia kwenye nini? Sio kama unanielewa vizuri. Unajua unaweza kumpatia mtu mkaa, unamuongezea mawazo.
Ndio. Ndio. Amen.
Sio kama unanielewa vizuri.
Amen.
Amina.
Hana unga, hana mafuta, hana chochote. Sio mkaa anafanyaje? Sijaribu hili. Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Jaribu kutoa sadaka ambayo ile sadaka itakuwa yenye nguvu.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Amina.
Itakuwa yenye nini? Yenye nguvu.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Watu naona Nabii Jodevi huwa anatoa gari na anatoa na mafuta ya gari.
Ndio.
Watu wanafikiri ni kwa sababu na hela.
Ndio.
Sasa wewe unanipa gari,
Mm.
naweka ndani maji ili ifike nyumbani kwangu.
Hapana.
Kama hata wewe sio dereva, atakupa na dereva na atakupa na mafuta ya gari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ni kama vile umemwita mtu unamwambia utalala hapa.
Mm.
Atakula nini? Atakula vumbi, amekuwa nyoka.
Mm.
Lala hapa, utakula hapa, bili nitalipa.
Amen.
Lakini unamwambia lale, Haujui ana nini mfukoni, haujui ana chochote, alafu usiku anaanza kulaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Sadaka yako iwe yenye nguvu. Jaribu kuangalia kile unachokitoa. Je, hiki ninachokitoa katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa giza kinatikisa?
Mm.
Je, kinatikisa? Na ndio maana unakuta kuna wageni ambao wanakuja nyumbani mwako, wanaweza hata wakaiba kwa sababu ya roho yako mbaya.
Ndio. Ndio.
Naona wafundisha wizi. Ukienda chooni unafunga store. Ukitoka nje unafunga store ya chakula. Ukienda kununua karanga unafunga friji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale wapo wanalalaka na chupa la chai chumbani. Na ndio Mungu anawakomesha, anakuletea kisukari
Ndio.
kikumalize ile sukari yako. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wewe unalala mpaka na funguo za friji kwenye mfuko wako kulala. Ili utakapolala umekoroma mtu asiende aende akachukue chochote kwenye friji. Unafikiri watu ni kama wewe, wengine wanakunywa maji usiku jamani. Sio umeshamfungia friji atakutoa maji wapi? Imefikia muda kutaka kununua maji, kunywa maji, anakuta friji imefungwa. Mungu mlaani huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wengine usiku wanasikia njaa, wana vidonda. Amekula ile saa 12, saa ngapi, lakini bado anasikia njaa. Anataka toke kidogo ili atafune hata kakandaga, anakuta umefunga store. Anajaribu kugusa mlango wake, hawezi kukugongea.
Ndio.
Mama mwenye nyumba.
Kile anabaki ananungulika. Na huko ambapo ulikolala anakoma. Anakoma. Alafu asubuhi bila una aibu unakuja, njoo karibu chai. Mimi nilikuwa na njaa usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Na tunazuia baraka sisi wenyewe. Unajua wakati ule mtu anapokuwa amekula, yule mtu amepokea, anaachilia baraka. Niko nasikia kiu, asante Yesu. Baraka unazipata wewe.
Amen.
Amina.
Lakini vile ulivyofunga, na ndio maana unakuta watu hata friji zao hazina chakula, store yao haina chakula. Kwa nini? Kwa sababu wameona ndipo akili yao ilipo, mawazo yao ilipo, hawaachilie wale walionao wawe huru kwa kula, wawe huru wa kujiachilia ndani ya nyumba zao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitoka namwambia binti wa kazi, nimekuachia mnofu moja hii ndio utakula. Ole wako nikute mboga umemaliza. Unatoka kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu wanaishi na mabinti wa kazi ndani ya nyumba zao kama wanaishi na mizimu. Mabinti wanateseka. Wanateseka, maana hawezi kufurukuta. Amepasua tu kijiko, nitakukata ule mshahara wako.
Ndio.
Lakini mwanao amepasua, mwanangu na wewe unatembea vizuri, unatembea vizuri. Ipo siku atakugeukiaka Alshababu yule.
Kabisa, kabisa. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Sadaka yenye nguvu. Na unaweza ukamuona kama ni mtu wa kazi, lakini hujui kama ni malaika uko ndani ya nyumba yake.
Amen.
Yusufu alikuwa malaika kwa Potifa.
Amen.
Biblia inatuambia Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, vitu vikaanza kuchanua, vitu vikaanza kuendelea, vitu vikaanza kuendelea.
Amen.
Lakini wewe hata mtu amefanya kazi kwako, vitu vinaendelea, haujui wewe ni mfanyakazi tu.
Ndio.
Unafunga mpaka baraka.
Mm.
Kwa hiyo sadaka yako iwe na nguvu, unapoitoa ujikute ndani yako kuna moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Unasikia moyo unaumia sadaka unapoitoa.
Mm.
Lakini kama ungali natoa sadaka ambayo haimize moyo, bado.
Mm. Mm.
Mwambie jirani yako bado. Unaona kila andiko Biblia inatuambia, kila andiko lenye pumzi ya Mungu limefaa.
Ndio.
Ndio.
Sasa Malaki anasema ya kwamba mtu asipotoa zaka nimemlaani. Wewe haijawahi kukuambia kitu.
Mm.
Mm.
Maana Mungu anakuambia usipotoa zaka na kulaani. Wewe kwambie kitu, laana nifate, laana nipate, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Kakwambia nani?
Mm. Mm.
Unajua shetani anakupata kwa verse ule wa tegetege, ule wa mwepesi mwepesi.
Mm.
Watu wanakujua kichwani ili uangamie vizuri.
Ndio. Mm. Amina.
Ili uangamie vizuri lazima ujue verse zile nyepesi za kukuangamiza.
Mm.
Lakini Biblia iko wazi katika Malaki sura yake ya 3 mstari wa 8 hapo kuendelea, ya kwamba watu hao wameniibia, hawatoi sadaka, wameiba zaka, kwa hiyo nimeacha laana juu yao.
Mm.
Sasa laana inapoachiliwa juu yako unasema shangazi ndiye ananiroga, mama mdogo ndiye ananiroga, sijui bibi ndiye ananiroga. Hakuna uchawi utakao resist kwa mtu wa Mungu aliyesimama mbele za Mungu kwa haki na kweli, na sadaka yake ikiwa inaongea mbele za Bwana. Ule uchawi hautaresist, hauwezi ukasimama mbele yako. Haleluya.
Amen.
Amina.
Mungu alishamwambia Ibrahimu ya kwamba uzao wako utarisi mlango wa adui zako kwa sababu ya hii sadaka.
Mm. Ndio.
Kwa nini sadaka yako wewe usirisi mlango wa adui yako?
Mm. Mm.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaona, ukitoa zaka unamfaidisha mtu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Biblia inatuambia kwamba
Amen.
wataendaje bila kupelekwa?
Mm.
Na watu watasikiaje bila mhubiri?
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Mhubiri awepo na ule mhubiri apelekwe, atapelekwa na nini? Na ungo.
Hapana.
Tulishawahi kuona mhubiri anaenda na ungo wa Kichaga Matesha, akafika Rombo na ungo. Sio atamkimbia wa Kristo.
Mm.
Eh.
Huyu aliyekuja na ungo huyu ni mchungaji huyu, si mchawi.
Hapana. Mm.
Sasa mnataka aende na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata hutasema amina.
Mm.
Mwalimu mmoja wanafunzi 20 30, lakini mwingine anapata 0,
Mm.
Mwingine pata A.
Mm.
mwingine anapata A. Si ujiulize yule aliyepata A alikuwa wapi na wewe ulikuwa wapi?
Mm.
Mimi huwa nawaambia wanangu hivi, msikubali kushindwa.
Amen.
Wale wanaopataka A wao walifanya nini?
Ndio.
Na nyinyi mjitahidi mpate A. Na nawaweka kitu mpate A.
Amen.
Maana A sio ya fulani, A ni ya kwako. Na wewe A ni ya kwako.
Amen. Amen.
Baraka ni za kwako, sio za fulani tu. Kwani fulani ndio abarikiwe tu na wewe usibarikiwe?
Amen. Amen.
Madhabahu moja ya NAYOTH,
Mm.
Mm.
lakini baraka tofauti.
Mm.
Amen, amen.
Amen.
Kwa nini sadaka yako?
Amina.
Na ukiona mtu amevaa vizuri, ndio unaanza kununa kama kachura kwenye tope.
Mm.
Utanuna mpaka kesho.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe
Amen.
Amina.
hata ungemfanya umevaa vizuri, anasema umevaa vizuri, njoo nikupeleke na nikakununulie. Lakini jua roho yako mbaya, unabaki hivyo hivyo.
Eti Bwana ye.
Amen.
Mimi kuna kwamba utabaki na hivi vikanzu kama padri na shehe siku zote bila kubadilisha kwa sababu ya roho mbaya.
Amen.
Hautabaki na combat kama traffic. Traffic inabadilishaka
Hapana.
siku zote ni nyeupe tu, police traffic.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Roho mbaya.
Mm.
Mwingine amevaa, hautaki hata kumwambia umependeza.
Mm.
Unanuna. Cheka, wakupeleke chimbo.
Amen.
Wakupeleke kwenye chimbo. Wao hujui chimbo. Yeye ndiye anajua lile chimbo liko wapi. Kumbe utabasamu ili Chimbo na wewe upendezi.
Amen. Amen.
Amina.
Inawezekana hata zile nywele ulizoweka ni za bei ya chini, lakini yeye anajua chimbo nywele nzuri.
Amen.
Lakini jua mitundu yako utabakiaga tu ya bei chini.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo usijisikie vibaya kusema kwamba mbona na mimi nilikuwa nimejipanga nitafanya kwa ajili ya kanisa. Vitu vya kufanya kanisani viko nyingi sana.
Kabisa.
Tuna kiwanja, viwanja karibu vitatu lazima vijengwe.
Ndio. Amen.
Amen, amen. Na unasema mimi naweza
Amen.
Amina.
nikajenga hivi. Na mimi naweza nikafanya hivi.
Amen.
Hivi huyu amesema atajenga, mimi viti vyote naagiza China, inawezekana. Hivi huyu amefanya, mimi nitafanya hivi.
Amen.
Na mimi nitafanya hivi. Uwe na vitu vya kufanya ndani ya kazi ya Bwana.
Amen.
Usibaki tu, wewe wenye nazo, wewe nani? Wewe ulikuja kusindikiza mtu hapa duniani?
Hapana.
Hapana.
Mimi sikuja kusindikiza mtu. Kama ulikuja kusindikiza mtu, shauri yako.
Amen. Amen.
Na ujisindikize mwenyewe, mimi usinisindikize.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo chukua maamuzi leo kujua ya kwamba kuna vitu ninavyoviishi sio vya kwangu. Ningetoka hapa, ningefanya hivi, lakini kuna roho inayonizuia, kuna roho inayonifunga, kuna vitu vinavyonizuia, kwa sababu sadaka ni jambo la kiroho, na kama ni jambo la kiroho, mbingu najua.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo badilika ili sadaka yako yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amina.
Okay, sawa. Huyu amejenga, acha na mimi ninunue costa zitakuwa zinachukua watu kuwatoa huko, watoa huko, zinawapeleka kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Acha mimi nifanye, okay, nifanye, okay, sawa.
Amina.
Na mimi nitatoa hivi, acha ninunulie hata watumishi wa Mungu, kila mtu Prado ya kwake.
Ndio.
Inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Naagiza Japan, unasema nahitaji Prado 5.
Mm.
Eh.
Wale walifanyaje ili wafike pale? Si ujifunze.
Amen.
Sio na vimba vimba tu.
Mm, ndio.
Una nuna, una nuna, una nuna. Si ulifikaje pale? Si ufanye urafiki na yule mtu.
Mm. Amen.
Kuliko wewe ufanye urafiki na mtu aliyebarikiwa unafanya uadui naye.
Mm. Mm.
Unampiga vijembe, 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 vijembe.
Mm. Mm.
Havisaidii.
Amen.
Vile vijembe vyake vyako vinakurudilia wewe. Maana usilala njaa jana, Yesu amekula kuku.
Mm. Mm.
Vitamfikia.
Hapana.
Wewe unajua kama vijembe vinarudilia mwenye navyo.
Ndio.